Yake. Lakini nataka kusema hivi, mimi niko ndani ya serikali na serikali ya William Samoei Ruto mimi naiunga mkono, na wale wengine wananisikiza tutaiunga mkono, na wale wengine wako ndani ya Kenya wasifikirie kwa sababu Mount Kenya watu hawajafurahi, ati watu Mount Kenya region wako na shida na president ama na serikali, ati wataingilia katikati. Iwe tena tumerudia ile siasa ya 41 against 1. Ati tunataka kugawa nchi ya Kenya tuweke Mkikuyu kando na Mumeru. Nataka kusema sisi wote tuko ndani ya serikali. Wale viongozi ambao wameanza kueneza ukabila kwa sababu ati kuna shida Mount Kenya region, lazima wakome. Tunataka kuelezea viongozi wengine watuheshimu, na hii heshima lazima itapatikana. Kama uko Western Kenya, kama uko Mombasa, kama uko Nyanza, isiwe ati ukiamuka sasa kwa sababu kuna shida Mount Kenya region unaweka Wakikuyu wote kwa debe moja, unaweka watu ya mlima kwa debe moja. Hiyo lazima tuwaelezee kinaganaga. Sisi hatutakubali kutengwa, kwa sababu kama kuna Mkikuyu amekosea wengine, pigana na huyo Mkikuyu peke yake. Kama kuna Wakikuyu 10, Wakikuyu ni milioni mingi, sio wa 1,000, sio wa 2,000. Na kwa hivyo tuheshimike. Nataka kuambia makabila wengine vile tunawaheshimu, mtuheshimu. Mimi naishi na makabila wote ndani ya Laikipia. Hakuna kabila yeyote ambaye haiko ndani ya Laikipia. Na kwa hivyo mimi siwezi eneza maneno ya ukabila, kwa sababu mimi nachaguliwa na makabila zote. Na kwa hivyo mtu akiongea ajue mimi ni Mkikuyu na ni Mkikuyu anachaguliwa na makabila wote. Kwa hivyo watofautishe Wakikuyu na Mkikuyu. Lazima hiyo tuelezewane. Sawa sawa. Ya mwisho yangu.